Naam, sasa tuelekee magatuzini. Serikali imetakiwa kuongeza mgao wa fedha kwenye idara ya magereza.
Katibu katika wizara hiyo Dr. Salome Biaco amefichua kuwa idara hiyo inapokea kiasi kidogo cha fedha na hivyo kulemaza shughuli na utendakazi wa idara muhimu nchini.
Akiongea wakati wa kukamilika kwa warsha ya siku 3 kwa maafisa wakuu wa magereza katika chuo cha mafunzo kwa magereza eneo la Ruiru, katibu huyo amesema kuwa pana haja ya kuongezwa kwa fedha katika idara hiyo ambayo ni muhimu katika kurekebisha na kuboresha tabia katika jamii.
If you and I are not well, if you and I have challenges of alcohol, challenges of anger, challenges of violence, challenges of pornography, challenges of faithfulness in our family unit, it is very difficult for you and I to ever leave a legacy where we work. It is virtually impossible. It is very difficult.
Huku haya yakijiri, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imeanzisha mradi wa kipekee unaolenga kuboresha sekta ya uchukuzi. Gavana wa kaunti hiyo Jonathan Bii amesema kuwa hatua hiyo itasaidia pakubwa kupanua uwezo wa kaunti hiyo kukusanya ushuru.
Our own source revenue tumeenda sasa, we are almost hitting a B. Actually, last time we had almost 950 million. Just we were 17 million shy to a billion. That means we have enough even to make your life even look better.
Tunapopunguziwa taxes hivi, najua kwamba kaunti watasukuma sana malipo, yani wata make sure payment is done 100%.
Na umaskini, ukeketaji na ndoa za mapema zimetajwa kuwa sababu kuu zinazoathiri masomo ya wasichana katika kaunti ya Pokot Magharibi. Haya ni kwa mujibu wa shirika moja lisilokuwa la kiserikali la Jitokeze wa Mama Afrika. Shirika hilo sasa linajidhatiti kukabiliana na vikwazo hivyo, huku likitoa wito kwa serikali ya kaunti ya kitaifa na ile ya kaunti kuunga mkono juhudi zao.
Wanahitaji usaidizi kabisa, na kuna wenye wako in danger, wenye walishatuambia watatahirishwa hii mwezi wa 4 na waolewe. Sasa ningeomba serikali na shirika zingine wenye wanaweza waende waokoe ili wasiweze kuolewa na kutahiri. Hawa watoto wanaanzia miaka 13 mpaka miaka 18.
Hatimaye baadhi ya maafisa wa polisi katika kaunti ya Bungoma wamekashifiwa vikali kwa madai ya kutekeleza ubomozi wa hospitali moja ya kibinafsi ya Canon iliyoko eneo la Kanduyi. Sam Kuria ambaye ni mmiliki wa hospitali hiyo amewasuta maafisa hao kwa kutompa ilani, akisema amehudumu kwenye eneo hilo kwa muda mrefu bila mizozo yoyote.
Hii maneno ya koti hapa tumekuwa imetupa nini maneno mengi sana, sababu hatujasikizwa hata wa leo. Tulipeleka maramishi kotini, lakini nini defense yetu ilikuwa strike off, hata hatukusikizwa. Na kama renti tulishindwa kulipa, hata mtu hata magistrate angeuliza kwa nini hamjalipa renti, ni nini imekuwa shida?
Timothy Kipnusu, Darubini.